Naitwa Dr. Peter Nsanya, mganga mkuu wa halmashauri ya mji Kibaha ambayo iko Pwani. Watumishi wa kituo cha afya mkoani, ambapo ni moja kati ya vituo 22 vinavyomilikiwa na serikali, waliamua kufanya tour kuja kwenye hifadhi ya Saadani kwa ajili moja, kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa tour alizofanya. Pili ni kuwapatia motisho watumishi hao, madaktari, wauguzi, kada ya maabara, famasia, kwa sababu motisha huo ni kuona kwamba kituo kimeona kwamba malengo ambayo yalikuwa wamejiwekea katika mwaka wa fedha 23/24 yametimia. Sasa baada ya kuwa yametimia, ni vyema watumishi hawa wakapata motisha. Motisha unaweza ukamwambia kwa maneno, motisha unaweza ukamwandikia barua, motisha unaweza ukampatia pesa, lakini kituo sisi ilionekana kwamba ni vyema watoke huko sasa Pwani, wapite mkoa wa Dar es Salaam, waje hapa Saadani ili watembelee kuona wanyama, kuja kupumzika kwenye maji huku na kuona mandhari tofauti na mazingira ya kazi. Hii ndio sababu ya sisi kuja. Nishukuru sana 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 uongozi wa hapa Saadani, hifadhi ya Saadani, wametupokea vizuri. Magari tumekuta magari mazuri ya kitalii, vijana wamefurahi.
Majina naitwa Dr. Abdulkadir Sultani, ni mganga mfawizi wa kituo cha afya ya Mkoani. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya mji Dr. Rogers Jacob Shemwelekwa kwa kuturidhia na kutupa ruhusa ya kuja. Lakini pili, napenda kuishukuru sana idara ya afya ikiongozwa na mganga mkuu Dr. Peter Nsanya. Lakini tatu, nawashukuru watumishi wenzangu wa kituo cha afya Mkoani pamoja na kamati iliyoandaa safari hii. Kwa kweli imekuwa ni ya mafanikio makubwa mno. Tumefanya hivi kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kuunga jitihada kama walivyotangulia wenzangu kusema, jitihada za Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini ya pili ni kusherekea malengo ambayo tumejiwekea. Tumefanya vizuri katika eneo la tiba, hasa kupitia afua mbalimbali. Moja ikiwa ni kupunguza vifo vitokanavyo na vifo vya mama na mtoto, lakini pia tumeboresha mapato kwa kiwango kikubwa. Ndio maana umeona tumekuja kama kurudisha kwa watumishi, kutengeneza morali. Lakini tumefurahi kufika hapa, ni eneo zuri na kwa kweli tuna kila sababu kama Watanzania kujivunia, lakini tunaahidi kuwa mabalozi wazuri na tutarudi wakati mwingine. Pia binafsi kwa kweli nitashawishi baada ya kuona vivutio hivi, lakini nadhani na wala hakuna shaka mimi mwenyewe nitakuwa mteja. Nimeshaweka appointment, Mungu akipenda baada ya miezi miwili nitakuja hapa. Wito wangu ni sisi kama Watanzania tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini kuvitangaza vivutio vyetu. Kwa hiyo tutakaporudi hapa tunaahidi kuwa mabalozi wazuri. Sisi kama kituo hii inakuwa ni chachu kwetu, na nadhani hii imetengeneza morali. Hata tukirudi huko makazini tutakuwa na kitu cha kuahidi watumishi wenzetu kwamba tukifanya vizuri tutakuwa na malipo ya fursa kama hizi. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi kwa makaribisho, kwa ukaribisho mzuri, tumepata sapoti sana.
Kwa majina anaitwa Catherine John Katele. Mimi ni mtumishi wa kituo cha afya Mkoani katika idara ya afya. Sisi kama watumishi tumekuja leo katika mbuga ya Saadani katika kufanya utalii wa ndani. Awali yote tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo kubwa hili la kuupaisha utalii wetu wa ndani, lakini pia kuwaambia Watanzania wanastahili kufanya utalii ili waweze kuonekana na dunia iweze kutufuata. Na sisi kama watumishi tumefarijika sana na tumefurahia sana jambo hili kubwa ambalo sisi tumelifanya, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi kama watumishi wa afya tunazo stahiki zetu nyingi ambazo Mheshimiwa Rais ameweza kutupa, ambazo zinaendelea kutolewa na kulipa madeni mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyataja. Lakini pia niseme tu, Sisi watumishi wa kituo cha afya tumefanya jambo hili kubwa kwa heshima kubwa, kwa maana kwamba tuliweka malengo katika kipindi cha mwaka mmoja kwamba sisi tutoke katika makusanyo ya mapato kutoka asilimia ndogo ambayo tulikuwa nayo ya shilingi milioni 30 na sasa tumefika milioni 80. Wote tulikubaliana tufike milioni 80, lakini tunamshukuru sana mganga mkuu wa halmashauri na tunamshukuru sana mganga mkuu wa kituo chetu. Alituahidi watumishi wote tuna uwezo wa kukusanya mapato ya serikali kwa kiwango hicho, na akatutuma tukakusanye. Na baada ya kukusanya alisema sasa tufanye nini? Sisi watumishi tukasema tunapokusanya mapato haya twende tukamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanya Royal Tour. Sasa niseme tu watumishi tumefarijika, tumefurahi, tumeheshimika kwa sababu mbuga hii iko katika mkoa wetu na wako ambao hawajawahi kufika kabisa katika mbuga hii, na leo wamefika, wamejionea wanyama, wamejionea mambo mazuri ambayo yako Saadani. Na mimi nawatia shime watumishi wenzangu, kama ilivyokuwa ahadi yetu, tutoke hapa twende hapa, na sasa tunatoka hapa tulipo, tunataka sasa tuongeze mapato yetu yatoke milioni 80 yaende milioni 100. Yakitoka milioni 100, yakifika milioni 100, basi sisi watumishi tutaamua ni kitu gani kingine tutakwenda kufanya. Niseme kwa niaba ya wenzangu wote, tunamshukuru sana Dr. Peter Nsanya kwa kazi kubwa aliyofanya ya kutuhamasisha, ya kutuonesha upendo na amani na kutuonesha kuwa mapato haya tutakayokusanya yatatufaidisha sisi wenyewe. Na tunaona baada ya kukusanya mapato hayo, sisi kama watumishi tunapata stahiki zetu zote. Lakini kwa nafasi ya kipekee sana niseme namshukuru sana Dr. Abdul Kadir Sultani ambaye ni mganga mkuu wa kituo chetu. Amekuwa akifanya kazi kubwa na akituonesha upendo wa hali ya juu. Na sisi kama watumishi tunamwahidi hapa tulipo tutaongeza nguvu na kutoka kwenda sehemu nyingine. Lakini tuchukue fursa hii kusema sisi watumishi tunampenda Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamheshimu na tunamwahidi tutamtumikia kwa heshima na utii kwa kipindi chote ambacho atakuwa madarakani, iwe leo na baada ya kutaka mitano mingine. Sisi tunamuunga mkono na tuko tayari sisi watumishi kumsaidia apate mitano mingine. Nazungumza maneno haya kama mwanamke. Sisi kwa mara ya kwanza Tanzania hii tumepata rais mwanamke. Sisi wanawake tunajivunia sana. Lakini pamoja na kupata rais mwanamke, hajawahi kutuangusha sisi wanawake. Katika utawala bora amekuwa rais wa kwanza kuonesha utawala bora katika Tanzania yetu. Lakini pia amewapa nafasi wanawake wengi ambao nao wanaonesha kwamba sisi wanawake tunaweza. Sisi wanawake leo tumesimama kidete kusema tunaweza bila kuwezeshwa na tutaweza zaidi na zaidi. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tuko pamoja naye. Lakini sana tunawapongeza viongozi wetu. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha tunampongeza sana kwa kazi kubwa anayofanya, lakini pia tunawapongeza viongozi wote na watumishi wenzangu tunawapongeza.